Uwezo ainuliwe.
Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Imba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Yesu Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Oh, ainuliwe Bwana, ainuliwe. Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe. Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe, mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Ainuliwe. Apewe sifa Yesu, ainuliwe Baba. Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe, mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Ainuliwe. Nasema apewe sifa Yesu, ainuliwe Baba. Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe, mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Ainuliwe. Imba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Imba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Yesu Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Ninaposikia mwingine anahubiri, basi napewa kupokea zaidi kuliko vile wewe mimi nimehubiri.
Whenever I hear one speaking, I'm given to receive more than how I preach.
Nasikia ya mwenzangu yana uzito zaidi ndani mwangu,
I feel someone is preaching more powerful unto me.
hata kuyasahau ni vigumu.
And it's even difficult for me to forget what he preached.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God so much.
Ndio hatuchoki.
That's why we are never tired.
Tunashukuru Mungu aliyetupa mkutano wa amani.
We thank God who gave us a peaceful crusade.
Saa hii ni simu tu, watu wamefika salama.
Right now, people are calling, they've arrived safely, safely to their homes.
Mbali kabisa ni Makambako huko Tanzania.
Very far, Makambako.
Nao wamesema walifika salama jana huko.
They say they arrived safely yesterday.
Sijui ni juzi.
I don't know the other day.
Walipiga simu jana wamefika salama.
They called yesterday that they arrived safely.
Na ukiangalia pale Makambako na paona safari ya hapa mpaka Dar es Salaam, alafu hapo mpaka Makambako,
And Makambako, how you see? From here to Dar es Salaam. Then from Dar es Salaam to Makambako.
tena hujamaliza nchi ya Tanzania.
Not to the end of Tanzania.
Ni mbali sana.
Very, very far.
Hawa walifika salama.
They arrived safely.
Uganda wengine wamefika salama, wengine wako njiani.
Uganda, some have arrived safely, some are still traveling.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa amani na ulinzi.
So we thank our God for the peace and the security.
Ndio wewe mkutano huu umeondoka na nini?
That's why for this crusade, what have you left with?
Ulibeba nini nyumbani?
What did you carry to your home?
Sisemi kitu cha kubarikiwa.
I don't say something to be provided.
Ninyi mnawaza vitu tu, vitu vya kula, vya kuvaa.
You think of the food items to be provided for.
Neno la Mungu gani umebeba kwako nyumbani unalo mpaka sasa walitafakari?
Which word of God have you carried to your home and still meditating?
Ili Mungu leo atuongeze lingine.
For God today to add us more.
Mimi nayakumbuka kila saa.
I remember them every time.
Tangu siku ya kwanza ya mkutano nakumbuka.
From the first day of the crusade.
Ukitoka kwa umoja hakuna baraka utapata.
From unity, you will never get blessings.
Siku ya pili mhubiri ni punda.
Second day, the preacher is a colt, carrying Jesus, being able to receive.
Amebeba Yesu, ujaliwe kupokea. Haleluya.
Hallelujah.
Tafute kuwa na amani na mtu kama.
Seek to have peace with everybody.
Tena tukarudiwa tena kuwa mwana wa amani.
Again, we are told again to be children of peace.
Mfalme wa Israeli akapotea maana hakuwa na amani na mtu.
Israelites got lost. The king of Israel got lost because he never had peace.
Basi tukaendelea hivyo hivyo.
So we continued from there.
Na yakumbuka mimi yote maana niliyapokea kwa ajili ya wokovu wangu sikuwa mwingine.
I remember all because I received for the sake of my salvation.
Ndio wewe ulibeba nini kwenda nyumbani?
That's why, what did you carry to home?
Na leo tena jioni Mungu anatuongezea lingine.
And today again this evening, God is adding us more.
Mimi mwenyewe sijui ni lipi.
I don't know what the word is.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatuje mkutanoni tu kutafuta kupona, kutafuta kubarikiwa.
We don't come for the crusade seeking blessings, healing.
Hapana.
No, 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 no.
Twaja kusikiza neno la Mungu ambalo ndilo uzima wetu, uzima wa ufalme wa mbinguni.
We come to listen to the word of God, which is meant for our wellness. The wellness for the kingdom of heaven.
Tunapokusanyika hapa, hatukuja uinjilisti, tumekuja kusikiza mafundisho.
Whenever you gather here, we don't come for evangelism, but to listen to the teachings.
Waongofu wamekusanyika kukumbushana la Mungu.
Saved people are gathered, reminding each other the word of God.
Amen.
Amen.